Paka mapepe ilo, paka mapepe ilo. Mungu wangu, watu majumba yao wana, lakini wanaangalia majumba ya watu eti ndoa ndoa, wana ndoa gani? Umenijia kwa ubavu. Utalijua jiji wakao, yaani tutakuyosha wewe. Hey, kama wewe pakalaba umekutana hapa na Vintishi. Yaani kazi unayo mwaka huu moto.
Wewe tena koma, najua unaniambia mimi tena koma. Wewe naona
Wewe una wazimu nini wewe? Au una uchizi wewe? Itakuwa umechanganyikiwa. Mimi nimekutaja jina lako hapa eh. Nimekutaja jina lako. Hey, Mungu wangu wewe.
tena mimi chizi ambaye nimechanganyikiwa na bali nimetoka na mapovu. Umesubiria kaka yako ameondoka. Ndio wewe nitakufumua, usinichukulie poa Vintishi.
Yaani
Usinichukulie poa.
nikwambie Kishari, hata kama angekuwepo huyo kaka, mimi simuogopi. Kama mbwai na iwe mbwai. Yaani mwaka huu mimi nimekupania.
Eh.
Hivi wewe una haya?
Eh.
Muangalie kwanza, katoka na misabuni, kikanga kimoja, muda wote unanifatafata. Nini? Hebu nenda katoe mijanaba yako sasa hivi hapa.
Na utaondoka humu ndani nakwambia. Hey, wewe utaondoka. Yaani hata kwa winchi nitakung'oa utaondoka.
Hi? Haya leo mapya na mazito. Yaani mimi kwetu unitoe. Na wewe sio na kwenu. Nenda kwenu my dear. Hebu nenda kaoge mijanaba yako, msinichoshe sasa hivi.
Na kwa taarifa yako sioge, namsubiria hapa mume wangu hadi aje.
Hizi nuksi za mtaa zishaingia jamani. Mimi nilisema haya matatizo. Kaka kayatafuta matatizo. Hiki nini jamani? Kwanza toka lini unapenda kuoga Kishari? Mimi nakujua. Kuoga kwako upendi, kuoga kwako mwiko. Msichana mchafu wewe. Lini wewe ulioga wewe? Mwaka huu kazi kaka ukatafuta kaika na mazito. Kaa usioge. Aje kupanda vizuri kaka na michafu yako.
Babe.
Yes baby.
Ha, huyu msanii wako unajua ametoa nyimbo mpya.
Ah, nimeliona hilo goma.
Umeiona?
Ah.
Ah, huyu jamani hatari.
Umeonaje?
Ai, hapana.
Ah, sasa wewe unafananisha na nyimbo yako ya mfalme. Wewe ngoma kali kabisa hiyo.
Ngoma kali wapi? Yaani ngoma haieleweki. Singeli sio singeli. Ya hapana, mimi siwezi kusikiza nyimbo kama hii.
Kuna ngoma kali inakuja.
Ah, yani.
Si tulikuwa tunaongea sasa hivi hapa. Itakuwa ameenda wapi?
Karibu. Karibu, ingia. Karibu.
Habari yako? Nimeagizwa kuletewa mzigo na Razaki.
Unataka nani yako?
Yeye ni bosi wangu. Lakini nimepewa sharti moja tu. Usifungue.
Ah, sawa.
Zingatia hilo.
Hamisi ni wangu tu. Hamisi ni wangu tu. Hamisi ni wangu tu. Leo sijui hata naenda kula kuku wapi leo. Jamani tuloolewa. Watu na wame zetu mjini. Yaani siku ya leo imekaa yani sijui hata nisemaje kwa kweli. Imekaa sijui Valentine Day. Yaani hata sielewi jamani, watu na wame zetu, watu tunapendwa mjini. Sipati picha jamani hizo chips jinsi zitakavyokuwa. Aha. Chips hiyo na kuku wa kienyeji, kisoda changu cha baridi. Api kishali mimi jamani. Hamisi! Mume wangu. Nachelewa jamani, tutakuta hizo kuku zimeisha. Yaani walokuwa single wana kazi. Hamisi! Naye ananichelewesha. Je, nikipata kuku ndani. Wai basi jamani. Kesho giza litaingia. Hivi lina hamu ya kula hizo kuku maana wanafiki wote. Umbea wote utaisha. Tuna wame zetu hapa mjini. Tengeneze na nywele zangu vizuri maana leo sio kwa kuku wao. Si okay. Hamisi!
Kuku kwani kuku hamna? Umeng'ang'ana mikuku hapa kwetu au?
Hamisi!
Nini?
Njoo uone! Oh, umemwona dadako?
Ngoja kwanza wewe, tulia. Nini?
Umeona hapo nimwagia maji? Umeona hapo nimwagia maji?
Mbona kuna usumbufu hapa imekuwa? Amra nataka hii nyumba nione kama kazini kwangu kuna kazi, si ndio?
Ngoja.
Tulia.
Nakwambia si unamtetea dadako, subiri nifunge nywele.
Wewe dada. Wewe kwa kugeukia mimi.
Huyu ndo maana ameshashindwa hata kuolewa huyu. Ndio maana ameshindwa hata kuolewa huyu.
Ngoja kwanza wewe. Sikiliza hapa.
Ataolewa na nani mwanamke ana roho mbaya?
Useme.
Ndio mtu anashindwa kunielewa mimi Kishari. Mimi nilikuwa nataka nishuke ya maji mwenzangu nikamwage kule, ndio bahati mbaya nimemwagia yeye.
Hapana, wewe nitakula kofi mimi.
Wewe, ngoja kanisikize dada anasema nini? Maana yeye kama kosa kishapata sikiliza protocol yake ya msingi anataka kuongea nini? Sio kwa nini sasa?
Kwa hiyo unamtetea kwa sababu ni dada.
Wewe unataka sio nataka kujaza watu hapa mtaani wewe basi maana yake ni wakati sasa nataka kwenda kutumia bwana. Wewe bwana vipi? Twende dada niambie.
Mimi kaka ndo kama nilivyokuambia, mimi ni bahati mbaya sijafanya makusudi. Lakini ona Kishari mtaka kunifanyia. Hivi kula kunirusha mimi mateke kama nimefanya makusudi jamani kaka.
Hivi wewe dada, mimi nataka kukuambia swali moja. Hivi kwa nini nyumba mnataka kuifanya kama mlango ya hai? Mimi nabolewa sasa nataka mnizidishe pombe. Maana yake sasa naona kama nimeleta vita ndani ya nyumba ya.
Mimi najua tu kaka, yani mimi najua.
Si, hebu kuna wewe tuende kabadilishe nguo hizi ndani.
Twende, lakini huyo aondoke, huyo aende akaolewe.
Mimi sasa hapa mimi ndo navunja. Mimi siwezi kesi, nafuta kesi. Nasema tuende kabadilishe nguo, dada endelea na mambo yako.
Komesha. Safari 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 yako ndio.
Rahma.
Habari. Ah, Kasim.
Wale.
Kwani vipi?
Sijui.
Eh? Ana nini?
Rahma. Amezima tu.
Nani?
Rahma. Mzima. Mzima.
Mbona ana shida?
Mzima.
Ah, ni mzima ndio.
Kweli.
Sasa ona, cha kukusaidia tumchukue. Kwangu ni hapo tu hivi, twende tumpeleke nyumbani.
Nyumbani.
Eh, twende kwangu. Jamani.
Kasi. Bado hujamaliza.
Sasa kwani imekuwaje?
Nashindwa hata kuelewa Walda. Tulikuwa tuko vizuri tu chumbani tunaongea, tunataniana. Wakati mimi nilikuwa bafuni, ghafla nikawa sisikii tena sauti yake. Natoka kumwangalia yupo. Naona tu simu imeachwa. Nimejaribu mtaani kumtafuta ndo namkuta kwenye hali ile. Hajitambui kabisa.
Na wala mjagombana?
Hapana Walda. Hatujawahi kugombana hata siku moja.
Okay, Ezaki, huyu ndio mwanamke ambaye uliniambia kwamba unataka kumuoa?
Huyu sio Asma. Huyu ni Rahma.
Na huyu Yasmini kwa sasa yuko wapi?
Sijui. Mwenyewe sijui kwa nini nimetokea kumpenda Rahma na kumwacha Yasmin. Nimejikuta tu moyo wangu umehamia kwake. Kiwango stahili haya Walda.
Yeah. Unajua. Ila hebu jaribu kutulia kwa sababu machozi hayasaidii kwa sababu unahitaji, yani hebu jaribu kuwa mvumilivu tafadhali.
Kiwango nateseka. Nateseka Walda.
Come on Lee.
Wewe sana. Kwa nateseka Walda.
Karibu shogangu. Basi Asante shoga yangu, na kuona Malikia upo kwenye ubora wako.
Shoga yangu na wewe unajua kunipamba. Haya. Vipi tokako kwema?
Ah, nilipotoka kwema tu shoga yangu. Kasema leo niende nikamtembelee shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Ila shoga yangu. Kuna kitu nataka kunishauri. Unajua hii nyumba ni kubwa sana eh? Ina vyumba vingi. Ila kuna vyumba vitatu nyumbani sivifungue.
Fanya ulichoambiwa.
Kiapo kimefunga, kiapo kimemzonga, kiapo, oh, kiapo. Alitandika wakaeye, akanyanyuka, akasahau kiapo alichoweka. Tena kwa furaha.